Mpe maiki. Tunaambia kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni wangapi?
Hiyo naona ni tofauti na hiyo swali ya juu.
Ndio nakupeleka kwa swali yako. Sawa ndugu yangu, kati ya Mungu na wanadamu mpatanishi ni nani?
Naam. Mwanadamu.
Wapi Yesu akatuambia yeye ndio dini, ndio tunataka?
Wapi Yesu akatwambia kama ni yeye dini? Tumeelezewa maana ya dini.
Mimi ni Muislamu, sawa?
Naam.
Na mimi niko na kitabu, sawa?
Naam.
Kitabu cha Qur'an natuambia, mpe mic yule.
Naam mwalimu.
626 baba.
626 nimeshafika mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
626 Quran. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu Mpe maiki. Tunaambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka, sawa?
Sawa.
Wapi hiyo njia ya Yesu? Tuambiwe njia ya Yesu ilinyoka.
Anisome
Ili Yesu awe dini.
ili Yesu awe dini.
Awe dini. Tuambiwe na Mungu njia ya Yesu. Yesu umetuambia ni njia. Njia ya Yesu. Ili Yesu awe ni njia imenyoka. Wapi Mungu akatuambia hiyo njia ya Yesu imenyoka ndani ya Biblia?
Yesu mwenyewe ni anaongea. Tunamuuliza Yesu mwenyewe.
Yesu asijakataa. Yesu amesema mimi ndimi njia, sawa?
Sasa
Akisema Yesu yeye ndio njia, Qur'ani imetuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka, sawa?
hiyo ni Qur'ani.
Wapi Biblia ikatuambia, Biblia ituambie njia ya Yesu ndio njia iliyonyoka, ili tujue Yesu ni dini.
Si ili tujue. Anisaidia anisomee Yohana 14 kuanzia 6 hapo.
Haya, lete.
Aya 14:6 Yohana, kitabu kama kilivyoandikwa.
Twende baba.
Aya inasema ndio hii hapa. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akaambia, ndio, Mpe maiki. Hiyo yote ulinisomea kitambo na nikakuelewa. Sawa ndugu yangu?
Naam.
Mimi nikutolea aya kwa Qur'ani ikaniambia Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka, sawa?
Sawa.
Yesu kwa njia mimi sijakataa.
Naam.
Sawa ndugu yangu?
Naam.
Yeye ni njia kweli, sawa?
Sawa.
Lakini wapi tukaambia imenyoka hiyo njia ya Yesu?
Yaani
Ili njia ya Yesu iwe ni dini.
unaona hapa tuko na imani mbili.
Si unazungumzia yako. Biblia ituambie hii njia ya Yesu ambayo Yesu ni njia. Ndugu yangu, kwani Yesu akituambia ni njia, alale tukanyage kama hii barabara?
Naam. Sasa hapo sasa ndio kuna mchanganyiko wa kuelewa.
Biblia inafaa kutuambia hiyo njia yako, njia ya Yesu ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka.
Ehe. Ehe.
Qur'ani imetuambia na hii dini ya Uislamu. Tunaulizana mambo ya dini, sawa?
Ehe.
Yesu, Qur'ani imetuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Wapi hiyo njia ya Yesu kuwa yeye ni njia ikanyoka ili tufate?
Unaona hapa Yesu inasema Yesu akawaambia. Alipowaambia ni watu walikuwa na maswali kama haya yangu.
Ndio.
Wakamuuliza dini gani?
Umeelewa Kiswahili kweli?
Kiswahili sio lugha yangu ya taifa, lakini
Hata mimi sio yangu, niko na yangu.
najaribu
Ndugu yangu, sote hatujui lugha yetu sio Kiswahili.
Sawa.
Qur'ani imetuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu imefanyaje?
Ehe. Hapo ni mtu fulani anasema
Hiyo ni maneno ya Mungu, ni maneno ya mtu?
Kwa mujibu kwa imani yako ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa mujibu wangu, Qur'ani imetuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka, sawa?
Naam.
Na wewe ukatuambia Yesu ndio njia, sawa? Wapi Yesu tukaambia ni njia ya Mungu iliyonyoka.
Lakini kwa mujibu wa maandiko Qur'ani imesema na hii dini ya Uislamu ndiyo dini, ndiyo njia iliyofanya nini?
Usikwepe kwepe. Ndio. Yesu si ni Mkristo?
Yesu
Si Yesu ni Mkristo?
Hata tumuulize mwenyewe.
Yesu si ni Mkristo? Mimi dakika zangu zimeisha.
Labda tukimuuliza mwenyewe.
Nauliza hivi, Yesu ni Mkristo si Mkristo?
Labda tukimuuliza mwenyewe tujue anajibu kivipi yule.
Huyu ni mbishi ustadh. Karibu sana. Huyu anaitwa Anas bin Benek. Anas, mwalimu amekuuliza kitu lakini ulikuwa unaleta ubishi.
Naam.
Unajua ungekuwa nayo ungetoa aya inaonyesha kwamba Yesu Ni njia ya Mungu iliyonyoka. Hiyo ubishi ingekuwa imeisha. Lakini ngoja kwa mujibu nani amesema, hii haitatusaidia. Kwa sababu ukiangalia nani amesema katika Qur'ani na sisi tutaangalia nani amesema kwa Biblia, mwisho wa siku tutaweka vitabu kando, tutaenda kichwa. Sasa tupata vizuri. Qur'ani umeipata na Biblia pia umeipata. Na mimi nimeipata Qur'ani na mimi nimeipata Biblia. Usifuate hiyo njia. Uko na swali lingine?
Swali lilikuwa tu ni hiyo, sina swali lingine kabisa.
Ni hiyo tu Haya, patie Stefano. Hapana, wewe uliza swali lako.
Ndio hiyo hiyo ni langu, lakini natoa kwa mujibu wa hiyo mada.
Mimi sitaki uchukue ya mtu. Nataka yako Yako.
Ni yangu, yangu sasa, yangu. Hakika.
Haya, twende.
Swali langu ndio hili. Kwa mujibu wa Qur'ani kuna watu waliopewa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa Qur'ani.
Sawa.
Kuna watu waliopewa vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Na nikisoma hiyo Qur'ani kwa haya zaidi ya tatu inasema wale waliopewa hizo vitabu ni Wakristo na Mayahudi.
ndio Ndio.
Ni Wakristo na Mayahudi. Ningetaka kwa dakika kidogo unisaidie.
Ndio.
Hawa Wakristo waliopewa kitabu, maana si wote, Qur'ani ilipewa Muhammad.
Sawa.
Qur'ani ilipewa Muhammad.
Na Injili?
Unisaidie.
Subiri kidogo, na Injili?
Tunaenda hapo hapo. Swali ndio nakuwekea sasa wewe.
Haya.
Naomba unisaidie wale waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Wakristo. Wakristo wagani walipewa kitabu na ni kitabu kipi? Naomba unisikize vizuri. Yaani mtume wa hicho kitabu ni nani? Hawa Mayahudi wanasema waliopewa kitabu. Unisaidie ni Wayahudi wa aina gani?
Sawa.
Na ni mtume mgani? Ndio tukuje sasa kwa dini yake. Ilikuwa ni gani?
Wewe ulisema uko kwa dini lakini tena unajificha nyuma ya vitabu. Kwa ufupi hata ulizi ya dini. Kwa ufupi ni vitabu. Acha nikutengezee. Wewe unauliza swali ya vitabu. Kaniuliza, je, kuna watu waliopewa vitabu? Nakwambia ndio, wako kweli na wametajwa. Sasa kabla sijawataja ukaleta aya nyingine kwamba wale tuliwapa kitabu, bi maana Mayahudi na Wakristo. Unaona? Sasa ukajengea hoja yako na swali yako pale kwamba hawa Mayahudi waliopewa kitabu, sawa, walipewa kitabu gani na ni mtume gani aliyopewa? Kwa Wakristo kauliza. Ukaja kwa Wayahudi, walipewa kitabu kipi na ni mtume gani alipewa? Sasa tukishamaliza hapo ndio utaingia kwa dini. Kwa hiyo kwanza tunamaliza vitabu. Kwa hiyo hapa mimi nachukua fursa hii nampetea Sheikh Anwar. Muda ni wako na unaenda naye muda kabisa mpaka.
Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana min tin وجعل نسله من سلالة من ماء مهين وجعل النكاح من أسباب عمارات الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو القوة المتين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه والتابعين ما بعد. Waislam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Ala, nahitaji kiti moja.
Wakristo, Bwana asifiwe. Kama wapo Wakristo, hebu niwaone kwa mkono. Wakristo waliopo hapa, Wakristo waliopo, msomaji tulia. Wakristo waliopo hapa niwaone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Karibu 10. Mashaallah, na ile 11. Naam. Basi hebu msikizeni au msikilize kwa umakini tunapofundisheni mafundisho ambayo ni muhimu kwa ajili ya nafsi zenu na roho zenu kwa maisha ya baadaye. Msifate tu, msikuwe tu ni wafuasi wa kanisa tu, bali muwe mnajifunza, mnafuata vitabu kama anavyotaka Mungu. Hebu mpatie Stefano. Stefano,
Naam kaka.
Upo?
Mzima.
Muda mrefu.
Shughuli.
Haya, karibu bwana, naona unatembea na mzigo wakati najua Yesu amewapumzisha mizigo. Haya, uliza swali yako.
Swali nililoliuliza, kwa mujibu wa aya zaidi ya 3 za Qur'ani, kuna watu waliopewa vitabu.
Naam.
Muhammad hawezi kuwa Muislamu bila kitabu, maana kitabu ndicho kitakachomuongoza kwa Uislamu, si kwa hata katika aya ya kwanza alionywa, alitumwa awe.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Sasa uliza swali, uliza swali.
Swali langu ndio hili, kwa mjibu wa Qur'ani kuna watu waliopewa vitabu wa Mwenyezi Mungu, kuna Wakristo na Mayahudi.
Naam. Naam. Naam.
Haya ukitaka ipo sasa hivi ndio nikuwe wazi.
Sawa, najua iko. Ehe.
Naomba hivi, hawa Wakristo waliopewa kitabu, kwanza walipewa kitabu gani na mtume yao ni nani, ama yule aliyepewa?
Ehe. Naam. Ehe.
Mtu wa pili, kuna Wayahudi ambao wanatajwa walipewa kitabu, unisaidie, Myahudi yupi aliyepewa kitabu na ni kitabu kipi?
Naam. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Ndio sasa tuingie dini yao ni gani, maana itatueleza dini yao ni gani kweli.
Haya, nisikize vizuri sasa. Wayahudi wako vikundi vingapi? Viwili.
Naam,
Na Wakristo wako vikundi ngapi? Viwili.
utanifunza kweli.
Nakufunza 61:14 Qur'ani. Sikiliza hiyo kwanza.
61:14 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
61 naye baba 14 inasema Inasema hivi
14 inasemaje? Naam.
61, sorry baba, 14 inasema hivi: enyi mlioamini,
Unasemaje? Enyi mlioamini, ndio nilivyoanza aya.
enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Isa bin Maryam kuambia wafasi wake maneno haya, ni nani wasaidizi wangu?
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Naam. Naam.
Nani wasaidizi wangu?
Naam.
Wake pole baba, Isa bin Maryam kuambia wafasi wake maneno haya, ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Anauliza Nabii Isa, ni nani katika nyinyi ambao watakuwa ni wasaidizi wangu katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Ehe.
Wafasi wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wafuasi wakasemaje? Hayo ni wale wanafunzi wake wakakubali. Endelea.
Basi taifa moja la wana wa Israeli
Basi mpe taifa moja la wana Wayahudi hao, sawa?
Waisraeli.
Walifanyaje? Mpe.
Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini
Ehe. Ehe. Liliamini, maana yake likasilimu.
na taifa jingine likakufuru.
Ehe. Mpe. Wayahudi mataifa ngapi?
Mwalimu kisema twende polepole.
Subiri kwanza nisikize. Mayahudi mataifa ngapi?
Mayahudi ukizungumzia taifa polepole, naomba ufafanue maana ukisema taifa lina maana lake.
Mawili, sawa? Namaanisha kundi. Sikiza, namaanisha kundi.
Useme kundi.
Sikiza, wako makundi ngapi? Mawili.
Mawili.
Kundi moja liliamini, sawa?
Naam.
Na kundi la pili lilifanyaje?
Halikuamini.
Halikuamini, likufuru.
Naam.
Hii kundi lililoamini lilikuwa dini gani?
Naam.
2:43 Qur'ani.
Mashaallah. 2:43 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
43 Inasemaje?
Qur'ani 2:43. Tunaelekea hapo baba.
Makundi mawili, kundi moja liliamini na kundi moja lilikufuru. Ehe.
Nasimamisheni sala
Mwenyezi Mungu anasema simamisheni sala.
enyi Mayahudi,
Enyi Mayahudi, ni Mungu anaongea na Mayahudi akawaambia simamisheni sala kwa kuwa mmeamini musali.
enyi Mayahudi, na toeni zaka
Ehe. Wanaambiwa Mayahudi toeni zaka, simamisheni sala.
na inameni pamoja na wanaoinama, yani kuweni Waislamu.
Ehe. Ehe, wakafanya yani Mpe. Kumbe Wayahudi walioamini walisali wakatoa zaka wakawa dini gani?
Mwalimu, hapo nitakukosoa. Kwa hiyo andiko hapo hapo.
Unakosoa Qur'ani wewe?
Twende polepole.
Unakosoa Qur'ani?
Si ndio nakukosoa kwa Qurani.
Usinikosoa mwili, kosoa, unakosoa Qur'ani.
Si Qurani nasema, hii mambo inasema kweli Waislamu, haya ni maneno yako katika mabana ya kufunga na kufungua. Haya ni maneno ya mwandishi, si ya Qurani.
Hutaki mabano?
Nisikize vizuri.
Ngoja, hutaki mabano?
Pole pole mwalimu. Pole pole, wewe ni msomi.
Peleka baruani kama hutaki mabano.
Pole pole, wewe ni msomi.
Baruani.
Iko hapa. Ngoja nasema wewe ni msomi. Maneno yote yakiwa kwa mabana ya kufunga na kufungua. Hii ni maoni ya mwandishi.
Leta
Si ngoja pole pole. Pole pole, kwa nini ameweka kwa mabana? Pole, tunataka tuende kwa uzuri. Haya ya kwanza pale walisema waliamini. Haikusema walisilimu. Naomba msikize vizuri. Nikauliza yule Mkristo aliyepewa kwanza kitabu, pole pole, aliyepewa kitabu, maana alipewa kitabu na ni Mkristo, ni nani?
Naam.
Haukunijibu kwanza nani huyo aliyepewa kitabu?
Nataka nikujibu sasa. Sikiza basi, tulia.
Pole pole, Sawa.
Tulia basi kidogo. Hii mabano tuache.
Mabano sita ya kubali.
Sawa, tuache.
Twende kwa wazi.
Hata kwenye Biblia mabano ziko, tutaziacha.
Hatutumii.
Tulia sasa.
Kweli.
Hao waliopewa kitabu ni Mayahudi
Na Wakristo, Qur'ani inasema hivyo.
Sasa unataka kujua walikuwa dini gani kabla ya hii Qur'ani, sawa?
Si kabla ya Qur'ani nasema walipewa kitabu na Qur'ani inasema walipewa.
Sawa. Walikuwa dini gani?
Sasa ndio nataka unisaidie dini yao kabla ya Qur'ani kuja kusema walikuwa ni Waislamu, maana Qur'ani imeshuka wakati wa Muhammad.
Ni gani? Unataka kujua?
Pole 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 mwalimu, msomi wewe.
Naam.
Kabla ya Qur'ani kukuja, Muhammad ndiye aliyeletewa Qur'ani. Maneno ya Qur'ani kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, hiyo ni maneno ya Muhammad.
Sawa. Sawa.
Umesikiza vizuri?
Kujua dini yao kabla ya
Naomba ya dini yao Nasema kabla ya Muhammad dini yao, maana Qur'ani nasema waliopewa kitabu ni Manasara ambao ni Wakristo na Mayahudi.
Tulia basi. Kidogo.
Kweli.
Hao waliopewa kitabu, mimi nawauliza wenyewe, nyinyi mliopewa kitabu, Subiri, nyinyi mliopewa kitabu, dini yenu kabla ya hii Qur'ani.
Kwa kitabu gani? Naam. Kwa kitabu gani? Pole pole.
Subiri, subiri kidogo. Dini yenu kabla ya hii Qur'ani ilikuwa ni gani?
Kwa kitabu gani? Pole pole. Kwa kitabu gani?
Tulia, tulia. Hebu subiri basi.
Kweli.
Mimi ni Muislamu. Naamini kitabu gani?
Wewe. Mimi najua unaamini vitabu mbili maana viko hapa mbili.
Mimi siamini Biblia. Wewe usinilazimishe.
Lakini tunasoma.
Nasema lakini siamini.
Sawa.
Mimi ni Muislamu.
Naam.
Kitabu gani naamini?
Wewe amini Qur'an sawa.
Sawa.
Naam.
Sasa hii swali tunalipeleka upande wote mbili, sawa?
Twende
Upande wako na upande wangu. Sasa upande wangu swali umeuliza, hao waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani walikuwa dini gani?
Kwa mujibu wao wenyewe sawa.
Kwa mujibu wa Uislamu mimi najibu.
Nisikize.
Ngoja.
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa mimi ni Muislamu, mimi si Mkristo.
Sawa. Sawa.
Sasa mimi nikishajibu, kama hujaridhika na wewe unatoa upande wako katika Biblia, sawa? Mpe huyo.
Sawa.
28:52 unasema sawa pole pole.
28.
Hiyo ya baruani mwalimu, hiyo ya baruani.
28 Au 28 52.
Inasemaje?
Naye baba 52.
Sasa mimi natoa upande wangu. Nikishamaliza, kwa sababu mimi ni Muislamu, uliniuliza waliopewa kitabu ahlul kitab kabla ya hii Qur'ani walikuwa dini gani? Mimi nitajibu kwa msingi wa imani yangu na wewe ujibu kwa msingi wa imani yako, ieleweke. Sawa sio sawa Waislamu? Si ni hivyo?
Kabisa.
Short and clear.
Clear.
Soma hiyo.
28:52 Qur'ani inasema Wale tuliowapa kitabu.
Inasemaje? Mpe. Tunazungumza watu gani? Waliopewa
Si ni kitabu.
Sawa, mpe endelee waliopewa kitabu.
Wale tuliowapa kitabu kabla yake wanakiamini hiki.
Mpe. Kabla ya hii Qur'ani wanaamini kitabu gani?
Sijakuelewa, unaenda haraka mwalimu.
Tunaambiwa wale waliopewa kitabu Subiri basi, hiyo kigani ndio tunakuja.
Kigani? Sasa hujakuja vizuri.
Kabla ya hii Qur'ani wanakiamini kitabu gani?
Naam.
Hiki, sawa?
Kipi sasa Qur'ani?
Hiki Qur'ani eh? Endelea.
Oh, sawa.
Mpe endelee.
Na wanaposoma na wanaposomewa wanasema tunayaamini, hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Mpe. Hawa ahlul kitab wanaposomewa wanaamini, wanasema haya ni haki iliyotoka kwa nani?
Kwa Mola wao.
Mpe endelee. Hao ni ahlul kitab ndio wanasema hivyo. Endelea.
Sisi kabla yake
Sisi kabla yake hii Qur'ani
tulikuwa ni Waislamu tulionyenyekea.
Mpe. Wanasema kabla ya hii Qur'ani tulikuwa dini gani?
Wanasema Waislamu hapo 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 tu. Ukopi mwalimu?
Tulia basi, tulia.
Nina kiboko chako hapo hapo.
Tulia basi hapo, tulia hapo.
Sawa. Sawa.
Kumbe mimi Muislamu nikiulizwa ahlul kitab kabla ya Qur'ani walikuwa dini gani, tunatoa ushahidi kwamba wao wenyewe hawa ahlul kitab wanasema kabla ya Qur'ani walikuwa dini gani?
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Qur'ani inasema walikuwa wamesilimu.
Wamesilimu.
Hapo hapo tu.
Wewe unakubali unakataa?
Au umeongea ongea hiyo Qur'ani kando pale pale.
Wewe ngoja ngoja. Wewe.
Naam.
Hii maneno ya ahlul kitab wanasema kabla ya Qur'ani tulikuwa Waislamu. Wewe kama Stefano unakubali au unakataa?
Naam. Usinilazimishe, hata mimi nimekuuliza Biblia unaamini, unaniambia uamini. Mimi naomba nikujibu kwa mujibu wa Qur'ani 5:47 hiyo Qur'ani.
Asome.
Nikutolee nyingine.
Soma Farsi 5:47.
Oh, Farsi eh. Hai. Qur'ani 5 47.
Yaani hii aya tuliyotoa anaikataa kimpango. Utakataa sana hiyo.
Wewe sio ahlul kitab my friend.
Kabisa.
Wewe ungekuwa ahlul kitab, ungekuwa ushasilimu kitabu.
Kabisa.
Kitambo. Kuna Wakristo ahlul kitab waliposoma Qur'ani wakaamini. Mfano kuna Hassan Kariuki Githei Nyagitahi. Huyu unamwona alikuwa anaitwa Oscar. Amesilimu. Yule anaitwa Salim Ngugi Wanyoike, zamani alikuwa anaitwa Peter Wanyoike. Baada ya kusoma Qur'ani tu amesilimu. Tuko na Ndende alikuwa anaitwa Kenneth. Msumbufu huyo bwana Salim. Na yeye amesilimu. Wote hao wamesilimu. Hao ndio sasa ahlul kitab. Baada ya kusoma Qur'ani wanakubali wewe sio ahlul kitab, wewe umeingia kwa dirisha.
Inasema
Wewe umeingia kwa dirisha. Wewe si ahlul kitab wewe.
kabisa.
Soma hiyo.
Inasema watu wa Injili,
Naam.
wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiyahukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hawa ndio muasi.
Naam. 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 Haya, mpatie.
Mwalimu pale naona unajikaranga, unaniambia wale waliopewa kitabu walikuwa ni Waislamu.
Naam.
Muhammad akiwa duniani, Muhammad akiwa duniani, hii aya imeshuka Muhammad akiwa duniani.
Kweli kabisa.
Yeye mwenyewe anasema watu wa Injili wahukumu kwa yale Mwenyezi Mungu aliteremsha kwao, wasipofanya hivyo wanafanya batili.
Kweli. Kweli.
Naomba ikiwa walikuwa Waislamu, Uislamu una sheria mbili.
Una sheria?
Naomba Uislamu sheria zake za kuhukumu, kwani kuna Uislamu bandia na mwingine original?
Hakuna.
Kwa nini Muhammad akiwa duniani kama walikuwa Waislamu, yeye alisema wao wahukumu kwa nini?
Kwa sheria.
Kwa yale ambayo ni Injili yaliyoteremshwa kwa nani?
Yaliyoteremshwa na Mungu kwao.
Na yeye akizungumza ndiye alikuwa ni mtume. Kwa mujibu wako ndiye hii umma ni umma yake.
Kweli.
Sasa nashindwa sheria ya Kiislamu kama ni dini moja, Kenya tuko na katiba ngapi?
Katiba ni moja.
Ni moja. Kama ni moja, Uislamu sheria zake ni ngapi?
Sheria zake nyingi.
Sijauliza hivyo. Kuna sheria sijauliza ni ngapi kwa idadi.
Kwa idadi?
Sijauliza ni ngapi kwa idadi. Kama Muhammad akiwa duniani hawa walikuwa ni Waislamu, iko pale pale itakuwaje yeye aseme wahukumu kwa yale waliteremshiwa kwao?
Nikuulize.
Naam.
Mtu akisoma Injili, akasoma Injili, na akahukumu kupitia hiyo maneno iliyomo ndani ya Injili, anakuwa dini gani?
Naam. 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 Yeye. Mtu wa Injili ni Mkristo.
Mpe huyo.
Ngoja. Pole pole pole.
Mpe kidogo. Wewe unasema mtu wa Injili ni Mkristo. Mimi nauliza Qurani, atakayesoma Injili iliyo sahihi na akasoma Taurati iliyo sahihi na akasoma Zaburi iliyo sahihi anakuwa dini gani? 2:121 Qurani. Sasa wewe utoe aya inayosema ukisoma Injili unakuwa Mkristo, unipige viboko 100. Soma hiyo 2:121 Qurani.
2:121 inasema.
Inasemaje?
Wale katika ahlul kitab,
Wale katika ahlul kitab tuliowapa kitabu ya kwanza, kitabu ya kwanza ni Taurati, ya pili inaitwa Zaburi, ya tatu inaitwa Injili.
tuliowapa kitabu, Taurati, Zaburi, Injili, Wakakisoma
Wakakisoma hiyo Injili
kama ipasavyo kukisoma,
wakisoma hiyo Injili kama inavyopaswa kusoma.
Bila kupotoa tafsiri yake.
Sikilizeni vizuri, tunaambiwa bila kupotoa nini? Tafsiri yake. Endelea.
Wala kutoa hili na kutia lile,
Wala kutoa hili au kutia lile.
Hao waamini hii Qur'ani,
Hao watu wa Injili huamini hii Qur'ani
wakasilimu.
Mpe. Unasikia maneno mwanangu?
Nimekusikiza vizuri.
Unasikia vizuri wewe?
Kwa nimesikia ni maneno.
Unanielewa vizuri?
Haya, hapo hapo.
Subiri.
Sawa, pole pole.
Hapo.
Sawa.
Tunaambiwa mtu yeyote atakayesoma Injili iliyo sahihi bila kupotoa tafsiri yake na kutia hili na kutoa lile, huamini Qur'ani, akafanyaje?
Naam. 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 Akasilimu. Kwa hiyo hiyo. Pale sasa kuna umetoa andiko.
Kidogo basi.
Hatubishani.
Kidogo basi.
Hatubishani.
Kidogo basi.
Sawa.
Kumbe ukisoma Injili unaamini Qur'ani, unafanyaje?
Haya, kwa mfano hapo hapo hapo. Muhammad pole pole hapo hapo hapo. Hii sisi sasa hivi Ni hapo hapo.
Hatuendi mbio. Subiri basi. Subiri. Qur'ani imesema mtu akisoma Injili uamini Qur'ani akafanyaje?
Naam. Akasilimu. Hiyo ni Qur'ani.
Sasa swali, nakuuliza swali.
Naam.
Wapi aya ukisoma Injili unakuwa Mkristo unipige viboko 100?
Naam. Sekunde moja, sekunde moja. Muhammad alipokuja na utume, kuna Mkristo ambaye alikuwa ni ahli kitabu.
Waraka bin Naufal, naomba sasa hivi uniweke wazi, alikuwa ni Mkristo. Nipe andiko, maana yeye kwa macho aliketi na Muhammad na walijuana. Nipe andiko akasilimu. Hilo ni la kwanza. Ngoja, hicho ni kiboko cha kwanza.
Tulia kidogo.
Sekunde, nataka nikupe muda.
Unasema Waraka?
Nasema hivi, Muhammad alipokuwa duniani, kuna Mkristo alikuwa amesoma Injili ambaye ni Waraka bin Naufal.
Naam.
Pole pole, ninaomba kwa andiko moja, wapi Waraka bin Naufal alisilimu? Hiyo ni ya kwanza.
Tulia kidogo.
Ya pili, nataka nikupe muda.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umesema Waraka bin Naufal. Hiyo maneno mazuri, hiyo maneno mazuri uliyatoa wapi?
Wapi akasilimu? Hiyo ni swali la kwanza. Mimi najua.
Hiyo maneno ya kusema Waraka bin Naufal,
Usiniulize. Ikiwa ni uongo nitanyamaza.
ngoja.
Pole pole, kama ni uongo nitanyamaza.
Hii sawa, tulia kidogo kidogo. Hii maneno ya kusema Waraka bin Naufal alikuwa Mkristo au alikutana na Mtume ulitoa wapi?
Mimi ninajua walikutana.
Oh, sawa.
Si nilitoa wapi? Hiyo sio yako. Mimi nasema mwalimu, sikiza.
Subiri.
Alo, nasema
Kumbe wewe unajua walifanyaje?
hivi, sikiza.
Ngoja, wewe unajua walifanyaje?
Ndio walikutana, nipe muda.
Ulisoma wapi?
Nipe muda. Nasema aje?
Kidogo.
Pole pole.
Hiyo maneno ulisoma wapi?
Hatutabishana, nasema hiyo ukipinga kiboko ndio hiki. Sura Yusuf, sura ya 12 aya yake 20 maelezo.
Mpe asome. Wewe. Hii maneno ya Waraka bin Naufal, leta kitabu isome, sio unatoa kwa akili yako. Sio unatoa kwa unaenda unasoma kwa internet huko unakuja nayo hapa. Hapa ni maana
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Mpe.
Pole pole.
Hamisi sina haraka.
Ukikwepa huku mbele ukwepi.
Sawa.
Hiyo haya, mimi ni Mkristo. Ikisema unaona kuuzana kulikuweko miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad. Swali la kwanza, tofauti ya Yesu na Muhammad walitofautiana kwa miaka ngapi?
Kwanza.
Hiyo ni ya kwanza, ni 500 na 500 na hii haya, hebu naomba unifafanulie hii kuja dini ya Kiislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Naam. Nikufafanulie.
Ngoja, ni dini gani? Ilhali unasema Yesu alikuwa Muislamu na tofauti yake na Muhammad ni miaka 500.
Haya, sawa. Sawa.
Hebu fafanua.
Ndugu yangu kidogo, ulisoma aya au ulisoma maelezo?
Hii ni Qurani ama ni Biblia?
Sikatai, mimi nataka tu niweke wazi, ni aya ulisoma au ni maelezo?
Juzi nimeuliza swali nikasomewa maelezo.
Sikatai mimi, sikatai. Angalia maelezo, sikatai.
Basi hiyo ndio imesoma kwa Qurani.
Ni aya au ni maelezo?
Sura ya 12:20 mchuzi wake ndio nielewe.
Au mchuzi. Na mimi nakusomea mchuzi.
Ndio nielewe.
Tit for tat is a fair game.
Hapo asante. Sawa.
Wewe umesoma nini?
Nimesema pole pole, Qurani inaniambia kama Mkristo kuuzana kulikuweko miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Naam. Aliyekuja nayo Muhammad, sawa.
Hapo hapo sasa, swali sasa ndio niweke uzito. Yesu na Muhammad miaka si 4000, miaka ni 500, 500 tu 600.
Naam.
Hebu naomba sasa unijibu nayo hiyo.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa nataka kujua tu, wala si ati napinga, nakubali. Ulichosoma ili nikusaidie sasa. Ulichosoma ni aya au ni maelezo?
Sasa hapo tukienda nitaona wewe si mkweli.
Sasa tuseme tu ni maelezo.
Ni haya na maelezo, kwani ni nini?
Na mimi sasa, na mimi pia sawa.
Maelezo ni ya haya na tunaandikiwa ni haya ngapi?
Sawa. Na mimi nitakusomea maelezo kama ulivyosoma wewe maelezo.
Kwanza nijibu hili kwanza, ngoja nimeuliza hii.
Hii nakujibu.
Sawa sawa.
Nakujibu kwa maelezo na mimi 568 maelezo. Anasema hivi, hii dini ya Uislamu aliyokuja nayo nani? Nabii Muhammad. Swali yake sana uliza, vipi Nabii Muhammad akuje na Uislamu wakati Yesu aliishi miaka 500 kabla ya Nabii Muhammad kuja? Sasa mimi najibu hivi, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake aliyekuja na Uislamu, sio yeye peke yake, wala aya haijasema ni Nabii Muhammad peke yake alikuja na Uislamu, haijasema hivyo. Ingewekwa neno peke yake ingekuwa specific. Ilisema Nabii Muhammad alikuja na Uislamu. Swali na mimi nauliza, je, ni Nabii Muhammad peke yake aliyekuja na Uislamu au manabii wengine nao walikuja na Uislamu? 568 maelezo.
568 maelezo ya Qur'ani inasema.
568. Wewe hujui mapito, tulia Abdulrazak.
Inasema.
Inasemaje?
Anabainisha hapa Mwenyezi Mungu.
Na 368 inasemaje?
Ndio inasoma. Anabainisha hapa Mwenyezi Mungu. Ndio naendelea moja kwa moja.
5 ama 3?
Ni 5 Oh, 368.
368. Nilisema 368.
Oh, pole baba.
Tulia Abdulrazak.
368.
Inasemaje?
Nayo baba ndio inaenda hapo.
Soma sasa.
68 inasema maelezo.
Inasemaje?
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu.
Mpe. Inatajwa dini alikuja nayo nani?
Nabii Ibrahimu.
Dini alikuja nayo nani?
Si nimerudia Nabii Ibrahimu.
Okay, na mwanzo tulisoma Uislamu alikuja nayo nani?
Wanasema kuuzana kabla. Kabla kwanza zingatia Kiswahili.
Sawa, kabla ya kuja Uislamu,
Wewe ni msomi. Kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii nani?
ya aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Niweke wazi sasa.
Rudia haya sasa, rudia hiyo maelezo.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu.
Mpe. Dini aliyokuja nayo nani?
Nabii Ibrahimu.
Kumbe Nabii Ibrahim pia amekuja na nini?
Na dini twende.
Dini inaitwaje? Endelea sasa.
Inaendelea kusema inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Mpe.
Kuafikiana sawa sawa,
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim inaafikiana na aliyokuja nayo Nabii
inaafikiana Muhammad. Pole pole hapo, maana yake kuafikiana si sawa.
tulia kidogo, tulia. Hii hebu sikiza basi, sikiza basi, subiri basi, sikiza basi.
Wewe mwalimu, kuafikiana si sawa. Si sawa.
Tunaambiwa dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim na dini aliyokuja nayo nani?
Inaafikiana, inaafikiana. Ni mbili ama ni moja?
Na kuja, subiri, subiri, aliyokuja nayo nani?
Sawa. Nabii Muhammad, pole pole, kuafikiana ni sawa
Mpaendelee, subiri basi, mpaendelee, kama ni sawa tuona mbele.
Kumbe hujakuja kuelewa bana.
Endelea, ataona kama iko sawa tutaona. Endelea.
Inaendelea kusema inawafikiana kabisa na aliyokuja naye Nabii Muhammad na hiyo ya Nabii Musa
Mpe. Na ya Nabii Musa inaafikiana na aliyokuja nayo nani?
ya Muhammad na Ibrahimu
Mpaendelee tena.
na ya Nabii Isa.
Mpe. Na dini aliyokuja nayo Nabii Isa inaafikiana na
ina kuafikiana, maana yake, hebu nijibu pole pole.
utakuja, ngoja pole pole, angalia, utakuja sawa na ya Nabii Isa dini aliyokuja nayo na ya nani?
Utanipeleka vile unataka mwalimu. Sawa. Inaafikiana na ya Muhammad pole pole na ya Musa.
Mpe, endelee. Na ya sawa, mpe, endelee.
Kuafikiana maana yake, kuafikiana
Haya, maana yake nini?
Kuwafikiana baadaye.
Endelea, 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 endelea.
Inaendelea kusema ilikuwa hivi vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Wayahudi.
Inasemaje? Mpe. Subiri, mpe. Ilikuwa vipi?
hawezi badilisha.
Sawa, ilikuwa vipi?
Inaafikiana pole pole, inaafikiana. Mimi ninajua Kiswahili, si dini moja.
Mpe arudie.
Pole pole, ukisema hii shilingi inaafikiana na hizi ni mbili.
Mpe mpe arudie.
Wewe mwalimu,
Subiri, mpe. Ilikuwa
Inasema ilikuwa vivi hivi kabla
mpe. Eti, usiende mbele.
haiwezi badilika.
Tulia basi. Subiri basi.
Inaafikiana si moja. Naam,
Ilikuwa vivi hivi.
inaafikiana kwanza, tuanze pale. Pole na hapo mwalimu.
Angalia hii microphone. Ilikuwa vivi hivi. Ni ile ile au ni nyingine?
Iko moja ama ziko ngapi? Pole pole pole, usiongee sana mwalimu.
Nauliza Kiswahili. Rudia mwalimu.
Nimesikiza andiko.
Mpe, mpe. Rudia, ilikuwa
ilikuwa vivi hivi.
Basi tosha. Maana yake ni ile ile. Nikisema hii microphone ilikuwa vivi hivi, ni nyingine?
Ndiyo hiyo kabisa
Ni hiyo hiyo. Sasa hivi amekubali. Ndio hivyo, hapa ndio Eastleigh University.
kabisa
Tunakutia class, tunakusomesha, tunakufahamisha, tunakuelimisha na ukitaka tunakusilimisha.
kabisa.
Short and clear.
Wache kelele.
Mpatie huyo mzee, huyo mwenye jacket.
Haya haya, haya, karibu sana.
Mpatie huyo mzee mwenye jacket.
Ninayo mic.
Aya, mzee wangu, habari yako?
Nzuri sana.
Waswahili wanasema penye wazee hapaharibiki jambo kabisa.
Hapakosi neno.
Mimi naitwa Anwari Maina.
Mimi naitwa Maina. Yeah.
Okay, mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Okay, mimi nampenda Yesu kwa kuwa alikuwa ni Muislamu. Na wewe?
Thibitisha hiyo maneno kama unampenda.
Mpe huyo 3:52 Qurani Barwani, 3:52 Qurani Barwani.
Barwani, Allahu akbar, Allahu akbar.
Soma hiyo. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu na ni Muislamu na nimefundishwa Uislamu na Yesu. Mimi pamoja na wanafunzi wa Yesu.
3:42, 3:52.
3:52 Qurani.
Yaani
Anauliza yeye maneno yako thibitisha.
anauliza akifika police station kuna makofi, polisi wanataka piga makofi utapigwa.
Soma hiyo. Hapo maandiko zimejaa, soma hiyo.
Haya.
Ananiambia nithibitishe mimi ni Muislamu kama wanafunzi wa Yesu kama Yesu. Soma hiyo.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
Mpe. Huyu anaongea anaitwa
Isa.
ambaye ni ye Ndio tunaendelea sasa, ambaye ni Yesu, sawa?
Alibatizwa?
Ndio tunayemwongelea. Haya, mpaendelee. Kisha Stefano arudi hivi, huyu arudi hivi, ndo aone maandiko vizuri. Akisilimu asilimu akiwa anaona. Asije akasema nilisilimu nilikuwa mbali na kitabu. Kitabu hiyo hapo sasa. Sikiliza mzee wangu.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Alisemaje? Alisemaje?
Wanafunzi wakasema,
Mpe. Hao wanaosema ni wanafunzi wa nani?
Wanafunzi wa Isa.
Wa Yesu, sawa? Ambaye mimi pia ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Tunasemaje? Mpe, sikiliza vile wanasema.
Sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Sisi Sikiliza, endelea.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Sisi wanafunzi wa Yesu tumemwamini nani? Mpe. Tumemwamini nani?
Wamemwamini Mwenyezi Mungu.
Mpe, endelee.
Nashuhudia kwamba sisi hakika hakika ni Waislamu.
hakika hakika Mpe. Kumbe mimi na wewe tukiwa wanafunzi wa Yesu tunakuwa nani?
Hapo Isa kama alisilimu alishahadia shahada gani?
Lakini kwanza tukubaliane.
Nani alisilimisha Isa?
Angalia mzee, kabla tuende mbele. Niliposema mimi ni mwanafunzi, sikiza kidogo, subiri kidogo.
Unajua hapa inasema ni Waislamu.
Mimi nilikwambia mimi ni mwanafunzi wa Yesu Muislamu, ukaniambia nithibiti, nikathibitisha katoka andiko kuwa mimi na wewe tukiwa ni wanafunzi wa Yesu tunafaa tuwe nani?
Uthibitishe. Waislamu.
Uko tayari?
Na ndio sasa nimekuuliza swali langu hapa.
Auliza swali.
Isa na wanafunzi wake hapa ni Waislamu. Walishahadia shahada gani ndio wakabatizwa?
Mpe Yohana 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Kumbe wakati wa Yesu shahada ni kutambua Mungu ni ngapi?
Kumbe wanasilimu kwenye Biblia, wanasilimu kwenye Biblia sio Korani.
Subiri, subiri kidogo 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 kidogo. Subiri kidogo kidogo basi. Wakati wa Yesu wanafunzi wanatambua Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Na Yesu ni mtume aliyetumwa na nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kumbe unapinga ndio unakataa kusilimu. Unapinga Biblia ndio unakataa kusilimu. Ndio shahada.
Korani ni wapi?
Sikiza, walikuwa wanasema ashhadu anna Isa rasulullah.
Korani ni wapi?
Wanashuhudia kwamba Isa ni mtume wa nani?
Wanashuhudia wapi?
Si ni hapa ndio nimekutolea 17:3 Yohana.
Maandiko gani hiyo? Hiyo hii ni Biblia, kwenye Korani nataka udhibitishe hapa.
Kwenye Qurani nimetoa andiko. Wanafunzi wa Yesu, subiri.
Pale wanasilimu wakakuwa Waislamu ndio nataka nijue.
Hebu nisikize basi. Nisikize kidogo. Penye Qurani nimetoa andiko, wanafunzi wa Yesu dini yao ni gani?
Kwa mujibu wa Korani ni Waislamu.
Ukaniuliza walipiga shahada gani, sawa? Sasa mimi nikaenda kwenye Injili, nisikize basi.
Ukienda kwenye Injili ya Biblia,
Kwenye Injili nikapata andiko, Yesu anasema shuhudia kwamba Mungu ni ngapi?
hapo ni Biblia. Kwenye Korani iko wapi?
Biblia kwani subiri nikuulize, Biblia ni watu wa dini gani? Biblia ni Waislamu. Mlienda mkaiba kwa store yetu mkasoma kanisani.
Andiko ni Waislamu. Andiko Biblia ni Waislamu.
Andiko Biblia, subiri. Ati nini?
Andiko Biblia ni Waislamu.
Nikikutolea
Nitaslimu sahihi.
mpe 29:43. Lakini Qur'ani 29 40 na ngapi?
Nani? 29 29 40
45 ile mtaja Biblia. 47. Soma hiyo.
20 ngapi? 26 29 47.
29:47. 47. Anasema anasilimu sasa hivi akipata Biblia ni ya Waislamu.
29:47 inasema
Inasemaje?
na namna hivi
47 eh?
na namna hivi tumekuteremshia kitabu
Aha. Na namna hivi tumekuteremshia kitabu.
cha Qur'ani.
Mpe. Ni Muhammad anaongeleshwa na Mwenyezi Mungu. Anaambiwa tumekuteremshia kitabu gani?
Huyo ni Muhammad ndio anaongelea.
Subiri basi. Tumeniuliza nitoe wapi andiko Biblia na Waislamu?
Ameteremsha kitabu cha Korani.
Sawa, endelea sasa. Ehe.
Basi wale tuliowapa kitabu
Basi gani? Gani?
cha Biblia wataamini Qur'ani, na miongoni mwao hao washirikina.
Ehe. Mpe. Tulia, mpe.
Haya,
Na wale tuliowapa kitabu gani?
Lakini Korani na Biblia iko kwenye mabano.
Waislamu. Mzee, usubiri mzee.
Iko kwa mabano.
Mzee, angalia huku niuliza ukaniambia nataka Biblia hii.
Nisomee Korani 10:94.
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Korani 10:94 tuone.
Tulia kidogo. Huku nikisoma Mwenyezi Mungu anasema wale tuliowapatia Biblia wakikisoma hii Qur'ani huamini.
Korani 10.
Lakini mbona iko kwenye mabano?
Uamini. Unataka ile nje ya mabano?
Eh.
Oh, ukipata nje ya mabano utasilimu.
Mwanzo kwanza nisomee Korani 10.
Sema Islam takbir. Utaelewa pole pole tu.
1094 nisome.
Ni step by step. Huyu mzee ana miaka takriban 50. Wewe usingesilimu hii shida yote haingekupata.
10.
Mzee wangu, ungekuwa umekuwa Muislamu, hii shida yote na mtihani yote haingekupata. Sasa angalia kijana mdogo anakuaibisha kwa sababu tu uko kwa batil. Ungekuwa kwa haki ungeaibika. Sasa sione tu haya hata dakika moja usilimu tu. Angalia wewe mtu mzima miaka 70 60, kijana mdogo akakuwa haki anakudhihirishia, unabainikiwa. Kisha unaona hayo unasema sitaki Biblia ya mabano, nataka ile nje ya mabano ndo nisilimu. Tunakuelewa, sema hiyo.
Inasema 10:94 Qur'ani inasema, na ikiwa unayo shaka katika tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako kwa yakini.
Naam. Naam. Tulie mpe.
Haya.
Hawa na waliosoma kitabu kabla yako ni nani?
Ni nani, si ndio? Unataka nikufahamishe? Soma fasihi utaelezewa pale pale, umewekewa mabano, wewe ndio hujaona.
Ndio nataka.
10:94.
10:94 inasema
Rudia tu hiyo 10:94. Wala siendi mbali, narudia hiyo haya.
hapo hapo tu.
Ulikataa hii ingine, ungekuwa umesoma hii ingine ungesilimu kitambo. Wewe ulikimbia kwa baruani ambayo ungesoma fasihi ingekuwa umesaidika kitambo.
Inasema na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
Naam. Nani? Walifanyaje? Umeona sasa?
Oh, kwa hivyo wale wanasoma kitabu cha Biblia walisilimu.
Walisilimu kitambo. Huyu hapa moja. Sasa subiri, angalia.
Na mbona bado wanauliza maswali?
Hebu kidogo. Wanaosoma Biblia vizuri bila kupokea tafsiri na kutia hili na kutia lile walisilimu. Mfano Hassan Kariuki, subiri, mfano natoa mimi, natoa mfano hai. Hassan Kariuki simama. Kariuki, hebu simama kidogo. Kariuki ulisilimu? Haya, huyu moja, yule amesilimu. Huyu amechukua huyu amesilimu. Nani mwingine amesilimu? Wale waliosilimu mkono juu. Moja, wale waliosilimu. Moja, mbili, tatu. Nani mwingine? Mzee pale 6, 7, Ngugi 8, 9.
Walisoma Biblia gani?
Walisoma, subiri. Walisoma Biblia wakafanyaje?
Na kama walisoma Biblia na unaambiwa waulize maswali, ni maana gani wanauliza maswali?
Tuliwauliza maswali wakatuambia tuliona ndani ya Biblia tuingie msikitini, wakasilimu.
Wapi?
Mpe huyo. Luka 4:16.
4.
Niliwauliza wakasema tuliona ndani ya Biblia watu wanafaa kwenda msikitini. Soma hiyo.
4:16 mambo ni ya Luka inasema.
Inasemaje?
Inasema.
Kisha angalia sinagogi kama iko.
Tuangalia usijali.
Soma hiyo.
4:16 akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Naam.
Na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake anayo.
Siku ya ibada. Siku ya ibada. Wapi? Desturi yake. Mpe. Hawa waliosoma Biblia wanasema waliona Yesu siku ya ibada anaingia ndani ya nyumba gani? Nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi maana yake?
Sijui, hebu nisome.
Mpe asome. Sikiliza hiyo maana yake. Waliona hiyo wakasilimu. Ndio sasa tuliwauliza, wakatuambia hii ndio tuliona tukasilimu. Sikiliza hiyo.
Sinagogi. Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Wa Wayahudi. Mpe. Walifundishwa na Biblia kwa Wayahudi walijenga nyumba gani ambayo inaitwaje?
Sinagogi. Hebu nisomee Korani. Nisomee Korani 22
Waislamu takbir! Angalia kidogo mzee wangu, subiri kidogo, tusirukeruke, tumalize hii maneno kwanza, ndo tuende kwa Qur'ani.
22:40 Korani nisomee.
Hii maneno tunaambiwa Wayahudi walijenga nyumba wanaitaje?
Waliingia sinagogi ambayo ndiyo sina msikiti.
Ambayo inaitwaje? Msikiti. Kumbe hao waliosoma Biblia, subiri, subiri, subiri kidogo, subiri kidogo, tulia kidogo basi kidogo.
Na kumbe huko waliingia sinagogi kulikuwa kunasoma kitabu cha Isaya. Kwenye Korani kuna kitabu cha Isaya.
Sawa mzee wangu, tusiende mbio, polepole, mimi unajua sielewi haraka. Hao waliosilimu walisoma Biblia, wakapata Biblia inawaambia siku ya ibada waingie nyumba gani
Sinagogi.
ambayo ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi wamejenga nini?
Wayahudi. Sinagogi.
Ambayo ni
Msikiti wa Wayahudi.
Sawa.
Nyinyi ni Wayahudi.
Subiri, subiri. Wayahudi.
Nyinyi ni Wayahudi.
Subiri nisikize basi. Wayahudi wamejenga nyumba inaitwaje?
Sasa nyinyi ni Wayahudi.
Sawa, mimi sawa, sikatai.
Ndio nauliza.
Hao wanajifundisha kwa Wayahudi. Wayahudi ambayo ni Wayahudi wamejenga nyumba gani?
Sinagogi.
Ambayo hao Wayahudi walipojenga hiyo sinagogi kwa Kiswahili inaitwaje?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Mpe huyo 2:43.
Wayahudi.
Unanikausha kama bure. Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Kwanza nisome.
Mpe huyo 2:43 Qurani Farsi. Soma hiyo.
2 43.
43. Hiyo Farsi. 2:43. Farsi mwalimu, Farsi.
Naye baba 2:43.
Farsi, Farsi, Farsi.
Si ndio hii Farsi niko nayo?
Hii hapa hii Qurani. 2:43.
Changanyikiwa. 2 45.
43. 43.
43 2:43.
Sikiliza Mungu anawaambiaje? Angalia mzee wangu. Sikiliza Mungu anawaambiaje Wayahudi baada ya kujenga sinagogi waliambiwa nini? Sikiliza.
Je, mnawaamrisha watu?
Je, 2:43.
Oh, sorry. Na simamisheni sala.
Na
Enyi Mayahudi.
Mpe. Mungu baada ya Wayahudi kujenga sinagogi, Mungu anawaambia enyi Wayahudi simamisheni nini?
Sala.
Mpe, endelee.
Inasema
Kumbe hiyo sinagogi ni kusali. Endelea.
Enyi Mayahudi, simamisheni sala, toeni zaka na inameni pamoja na wanaoinama. Yaani kweni Waislamu.
Mpe. Unasikia maneno matamu? Wayahudi wanaambiwa subiri.
Yaani kwenye mabano.
Subiri basi. Wayahudi wanaambiwa wajenge sinagogi, wasimamishe nini?
Sinaona ndio hiyo.
Sawa, wasimamishe nini? Sala. Sawa? Kisha wanaambiwa kuweni nani?
Kuweni Waislamu.
Kumbe ukisimamisha sala, nisikize basi, nisikize basi kidogo nimalize.
Nisomee Qurani. Basi nisomee Qurani. 22:40.
Nisikize nimalize. Kumbe ukijenga sinagogi ukasimamisha sala unakuwa nani?
Kwa mujibu wa Qurani unakuwa Muislamu.
Uko tayari?
Sasa nisomee Qurani
Nishakuelewa. Tulia basi.
22:40.
Sasa mpe huyo. Mpe huyo. Nilikuwa na kujibu, uliniuliza hao wanaosoma Biblia walisoma Biblia gani wakasilimu? Walisoma Biblia ya Luka 4:16, wakaona wanaambiwa waende msikitini wasali na wasilimu, wakasilimu. Short and clear. Kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu, mkono juu. Mtu anataka kujiunga na Uislamu, anayetaka kuwa Muislamu, mkono juu. Mtu anayetaka kuwa Muislamu, hebu Wakristo mkono juu. Wakristo waliopo hapa, Wakristo waliopo hapa, 1 2 3 4 5 6 7. Nani mwingine Wakristo? Hebu kakagwe mwisho kidogo, niambie mambo. Maneno machache, sawa?
Ndio.
Maneno machache kidogo tu unatamka, kisha unakuwa Muislamu.
Machache.
Uko tayari, sio?
Ndio.
Bila kulazimishwa.
Ndio.
Umependa mwenyewe.
Kabisa.
Haya, sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Muhammad Rasulu Lahi.
an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Muhammad Rasulu Lahi. Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
bila kulazimishwa ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Onyesha moja, mmoja, mmoja.
Mmoja. Mmoja.
Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir! Na nimekubali kwa moyo kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Bas, ushakuwa Muislamu.
Sasa kilichobaki kwa kukubali Mungu ni mmoja, na kubali Mtume Muhammad na kumkubali Yesu kuwa ni mtume wa Mungu na kukubali mitume wa Mungu, tayari umekuwa Muislamu. Wewe ni mwenzetu. Very simple. Unaona vile ni rahisi kuwa Muislamu?
Ndio.
Ungependa jina gani? Kuna majina mengi Islamu. Mfano Adam ni jina ya Kiislamu, Musa jina ya Kiislamu, Ibrahim jina ya Kiislamu, Isa jina ya Kiislamu, Muhammad jina ya Kiislamu, hata Salim jina ya Kiislamu, hata Ali jina ya Kiislamu,
Salim. Salim.
Muhammad jina gani?
Salim.
Takbir! Amechukua jina Salim. Salim Ngugi, umepata somo, umepata rafiki ambaye mnafanana jina. Sasa kuanzia leo utakuwa unaitwa nani? Salim. Takbir! Waislamu, raha sio raha? Raha. Ukitangaza Uislamu hupasi watu. Nabii Nuh alitangaza Uislamu miaka 900, lakini angalieni neema ya ummati Muhammad, dakika chache unatangaza Uislamu, watu wanaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, takbir! Sasa mimi sitaki nichukue muda mrefu, kuna maswali mengi pale. Nataka turudi katika mazoezi yetu ya ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunamwomba Allah asimame na wao na awapatie husnul khatima inda al-maut. Semeni amin.
Amin.
Simama na dini ya Allah. Allah anasema in tansurullaha in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum.
Yansurukum.
Hii dini kutangaza ina gharama nyingi. Hapa inatakana kundi zingine ziende zikafanye dawa na gharama.